Christ.
Juu ya kuwa na ujasiri katika Bwana,
Being courageous in Christ.
kuwa na ujasiri katika Kristo.
This is what the Lord deposits in my spirit to share with us this morning.
Hili ndilo jambo ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu asubuhi hii,
And I believe we shall be blessed of the Lord.
na ninaamini kwamba tutabarikiwa na Bwana.
Being courageous in Christ.
Kuwa na ujasiri ndani ya Kristo.
Now, when we talk about courage,
Tunapozungumzia ujasiri,
courage is the ability to do something that frightens.
ujasiri ni ile hali ya kufanya kitu ambacho kinaogofya.
It is the ability to do something that frightens.
Ni ule uwezo wa kufanya kitu kinachoogofia.
It is also called bravery.
Pia inaitwa ile hali ya kutokuwa na uogopya.
Hallelujah.
Amina.
We can also call it bravery.
Pia tunaweza tukaita kukosa kuwa na uoga.
A brave person is a courageous person.
Mtu mjasiri pia ni mtu ambaye hana uogofya.
And a courageous person is a brave person.
Basi mtu asiyekuwa na uoga, huyo mtu ni mjasiri.
I can also define courage as the strength in the face of pain or grief.
Pia naweza nikasema kwamba ni ule hali ya kuweka ya kuwa na ya kutokuwa na uoga wakati mambo yako ya kutisha.
Strength in the face of pain or grief.
Nguvu katika mambo yanayotisha watu.
When you have strength
Ukiwa na nguvu
in something that was supposed to cause you pain and grief,
kinyume na kitu ambacho kilifaa isababishe ile uchungu ndani yako, tutasema kwamba wewe ni mtu mjasiri.
we would say that you are courageous. If you have ability
Kama una uwezo
to do something that frightens,
wa kufanya kitu ambacho kinatisha,
something that chills your blood,
yaani kile kitu ambacho kinaleta uoga katika damu yako,
something that everybody will tell you, please don't dare that,
ile kitu ambacho kila mtu atakwambia la, usifanye hivyo,
something that everybody would warn you to keep off from,
kitu ambacho kila mtu atakushauri kwa haya, hapana, usisongelee.
and you begin to develop a daring capacity,
Alafu unakuwa na ule uwezo wa kuendelea kuistahimili.
we begin to say you are courageous.
Basi sisi tunasema kwamba fulani ana ujasiri.
Say amen.
Sema amina.
So courage is when you have ability to do something that frightens,
Sasa ujasiri ni wakati utakuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho watu wanaogopa,
or to have strength to face pain or grief.
au kuwa na nguvu ya kustahimili kitu ambacho kinaleta uchungu pamoja na uoga.
And that is why you hear people say, so and so is courageous.
Ndio maana watu watakuwa wanasema kwamba fulani ni mtu mjasiri, mtu fulani ni mtu mjasiri.
So and so is brave. Amen.
Amina.
For example, when someone opts to walk at night,
Kwa mfano, mtu anapoamua kutembea usiku,
someone decides to walk at night.
mtu ameamua kutembea masaa ya usiku.
At night people are fearful.
Unajua usiku watu wanaogopa.
Amen.
Amina.
At night, there are people who cannot even open the door to go to the loo.
Kuna masaa ya usiku ambao wengine hawana uwezo wa kuondoka hata na kwenda msalani.
You find someone is a man, is having a big chest like the field of Gor Mahia,
Unakuta mtu ana kifua kikubwa sana kama uwanja wa mpira
with muscles that speak,
na ana misuli ya kutisha,
but cannot open the door at night.
lakini kufungua milango usiku la hawezi.
What causes this is that this person lacks courage.
Kinachosababisha hayo ni kwamba mtu huyo hana ujasiri.
He is big, but he's not having courage.
Ana nguvu ya kimwili lakini ujasiri amekosa.
He's not having the ability to do what frightens.
Hana uwezo wa kufanya mambo ya kutisha.
Amen.
Amina.
Now, in the 19th century,
Sasa katika karne ya 1900,
in the 19th century and maybe the 20th century,
yaani karne kama ya 1900, karne ya 2000 na kuendelea.
I'll ask my interpreter to lower his voice so that I preach as he interprets, because we are all evangelists. Amen.
Amina.
There used to be colonialism.
Kulikuwa na ukoloni,
And during the period of colonialism,
na muda wa ukoloni
we have got the superpowers
kulikuwa na mataifa yaliyo na uwezo zaidi kama Ufaransa,
like the French, the British,
Wazungu wa Waingereza na pia Wajerumani na wa Italia
and even the Germans, and even the Italians, they came to Africa, and after coming to Africa, they began to subdue the African land.
walikuja Afrika, na baada ya kuja Afrika walimiliki nchi ya Waarabu wa Afrika,
Because Africa was very fertile and full of many things.
kwa sababu Afrika ilikuwa nchi ya nzuri ya kupendeza.
So when these people came to Africa,
Wakati watu hao walikuja Afrika,
they reached a point of captivating and shackling the African people.
walianza kuwatesa na kuwasumbua Waafrika,
And in the interest of time, a lot happened.
na kwa sababu mambo mengi yaliweza kufanyika, Waafrika wengi walikufa, watu wengi walikosa uhuru wao,
Many Africans were killed. Many people lost their independence. African leaders lost their power.
Waafrika waliweza kukosa nguvu zao.
In those periods, we had kings.
Unajua wakati huo pia sisi tulikuwa na wafalme, tulikuwa na makabaka, tulikuwa na wale wa malkia,
We had the Kabakas. We had got emperors. And so we had got kings that ruled the African people.
wao tulikuwa na wafalme ambao pia walitawala wa Afrika.
Now, when the British, for example, came to Kenya,
Wakati Waingereza walikuja Kenya,
during those years, we had got people who had their systems of ruling.
wakati huo tulikuwa na watu ambao pia walikuwa na njia zao za kuongoza.
We had got people who had their systems of leadership.
Kulikuwa na watu ambao pia walikuwa na njia zao za uongozi.
But when the whites came,
Wakati wa wazungu walikuja, hata wakati wale wazungu walikuja,
or when the Europeans came, they caused the Africans to lose their independence.
walifanya Waafrika wakakosa uhuru wao.
They caused the Africans to lose their dominance.
Walilazimisha Waafrika wakose nguvu, wakakosa sauti katika familia zao.
They lost a voice in their communities. And Africans were literally forced to serve the British.
Na sasa Waafrika wakalazimishwa kuwa watumishi wa wazungu,
And a lot of brutality took place.
na kulikuwa na hali ya kugandamizwa zaidi, na wakafanya kazi, walitoa ushuru,
They worked without pay. They were forced to pay taxes. They were forced to do hard jobs.
walisababishwa kufanya kazi wasiopenda.
Their freedoms were limited.
Uhuru wao ulikosekana.
And so they never had peace. They never had their freedom and livelihood.
Kwa hivyo hawakuwa na uhuru, hawakuwa na amani, hawakuwa na njia ya kufanya mambo yao,
Until it reached a point when some people,
mpaka ikafika wakati ambapo watu wengine,
some men and women, said, "Enough is enough.
wanaume kwa wanawake wengine, walisema imetosha, imetosha.
Hatuwezi kuendelea kuishi maisha kama haya."
We cannot continue to live this kind of a life.
Alafu wakafika mahali wakasema, lazima tujipiganie uhuru wetu.
They reach a point where they say, we have to fight for our own freedom.
Amen. Ni wao wenyewe walijitokeza
Amen. It is themselves who made a determination
wakasema, hatuwezi kuendelea na maisha ya kukandamizwa,
and said we cannot continue to be oppressed.
hatuwezi kuendelea na maisha ya kufinyiliwa.
We cannot continue to live a life of oppression.
Amen.
Amen.
Hawakuwa na silaha nzuri, hawakuwa.
They had no better weapon.
I can remember in Tanzania when they were fighting for their independence,
Nakumbuka pale Tanzania wakati walikuwa wakipigania uhuru wao,
a leader by the name Kinjekitile Ngwale.
yaani kulikuwa na kiongozi anaitwa Kinjeketile Ngwale.
Let me take you briefly in the history world.
Waacha niwapeleke katika historia kidogo.
He told his people that these people who have invaded our land and they are shooting us with guns.
Aliwaambia watu wake ya kwamba hawa wazungu ambao wamekuwa wakimiliki nchi yetu na wanatupiga risasi, wanatupiga na mabunduki.
Now, Kinjekitile came up with an idea.
Kinjeketile aliweza kujitokeza na maarifa fulani, akasema
And he said that he's giving people water
ya kwamba anawapa watu maji,
so that when you either drink all that water
ya kwamba hata pengine utakapokunywa maji hayo
or it is sprinkled over you,
ama maji hayo yamenyunyizwa kwako,
that water would give you immunity against the gunshots.
hayo maji yalikuwa na uwezo wa kukukinga kutokana na ile makali ya bunduki.
So soldiers were collected,
Kwa hiyo waliweza kukusanya wanajeshi wao, watu wenye nguvu, vijana wenye misuli, watu ambao wana ujasiri,
strong men, muscling people, people considered brave, and he baptized them in the water.
akaweza kuwabatiza ndani ya maji.
Now, what Kinjekitile did was given a name,
Kile ambacho Kinjeketile alifanya ilipewa jina,
and it was called the Maji Maji Rebellion.
ilikuwa ikiitwa ile Majimaji Rebellion, yani ule hali ya kukataa.
Because they were using water to rebel.
Maana walitumia maji tu kwa ajili ya kuasi.
I think it was out of stupidity.
Ilikuwa ni jambo ambalo ni ya kiujinga,
It was out of naivety.
Ilipoangaliwa ilionekana kitu ambacho ni cha ujinga,
it was out of ignorance. It was out of lack of knowledge.
ilionekana kitu ambacho haina hekima ndani yake.
So 1,000 men were baptized into the maji and they were sent to confront the Europeans.
Kwa hiyo watu 1,000 walizamishwa katika maji yale na wakatumwa kwenda kupigana na wazungu.
When they went to the battlefront, guess what happened?
Walipoenda kupigana na wazungu, Tazama kilichofanyika.
The drug did not succeed.
Ile maji haikufanya kazi,
They were killed in their thousands.
ile uchawi haikufanya kazi.
But I thank them for one thing.
Lakini nawashukuru kwa kitu kimoja,
Much as they were illiterate, much as they were ignorant, much as they were not properly armed, they exhibited one virtue called courage.
hata kama walikuwa ni watu wajinga, hata kama walikuwa ni watu wamekosa hekima, hata kama hawakuwa na silaha nzuri, walikuwa na tabia moja inayoitwa ujasiri.
Amen.
What am I talking about?
Ninazungumzia nini?
The freedom fighters never had guns,
Wale watu waliopigania uhuru hawakuwa na mabunduki, lakini walikuwa na ujasiri.
but they had courage. Bwana Yesu asifiwe sana. These people never had weapons.
Praise the Lord. Hawa watu hawakuwa na silaha nzuri,
They never had things to shield themselves.
hawakuwa na namna ya kujikinga,
But at least they had courage.
lakini walikuwa na ujasiri.
You can have weapons.
Unaweza kuwa na silaha,
You can be properly guarded.
unaweza kuwa umekingwa vizuri,
But if you don't have courage, still you will not succeed.
lakini usipokuwa na ujasiri, nakwambia hautaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
They weren't protected.
Walikuwa watu ambao hawana kinga nzuri.
There was a time I went to Nairobi National Park
Kuna wakati nilienda katika mbuga ya wanyama wa Nairobi na pia katika zile hifadhi za wanyama,
and even through the museums. And we were being shown even the gun which people like Dedan Kimathi used.
tukaonyeshwa hata aina ya bunduki ambayo kina Dedan Kimathi walitumia miaka za kale.
These people, they never had furnished things.
Hawa watu hawakuwa na vitu vizuri.
We even had women who fought.
Hata kuna wanawake waliopigania uhuru
People like Mekatilili wa Menza.
kama yule Mekatilili wa Menza,
They went to the bush.
waliingia katika vichaka, sio kwa sababu walikuwa kama wanaume,
Not because they were strong as men. Not because they had a lot of insight.
sio kwa sababu walikuwa ni watu wanajua kila kitu,
But they were courageous to fight for their freedom.
lakini walikuwa watu wajasiri wa kupigania uhuru wao.
It makes me begin to understand that you can have ability, you can have intelligence, you can have wisdom, you can have the things you need to fight back.
Inasababisha nianze kuelewa ya kwamba unaweza kuwa na uwezo, unaweza kuwa na hekima, unaweza kuwa na maarifa, unaweza kuwa na vitu vinavyohitajika kupigana,
But if you don't have courage,
lakini kama hauna ujasiri
you will not buy your freedom.
hautapata matokeo.
The independence of Kenya was bought by freedom fighters who had courage.
Uhuru wa Kenya ililetwa na wapiganaji wa uhuru ambao walikuwa na ujasiri,
No retreat, no surrender.
sio watu wa kuregea, sio watu kurudi nyuma.
Some were killed by lions, they never retreated.
Wengine hata waliuliwa tu na masimba, lakini hawakurudi nyuma.
Some were detained and killed by the British leaders, they never retreated.
Wengine walikamatwa, kuwekwa korokoroni na kuuliwa, lakini hawakurudi nyuma.
They had spears, but they used what they had.
Walikuwa na mikuki na hayo tu ndio walitumia.
What the church needs also is courage.
Kile ambacho kanisa inahitaji ni ujasiri.
There are battles you will only win when you are courageous.
Kuna baadhi ya vita ambavyo utashinda tu wakati utakuwa na ujasiri.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Courage is when you become unstoppable
Ujasiri ni wakati utakataa kusimamishwa kwa kile ambacho unakiamini.
for what you believe in. Bwana Yesu asifiwe sana. It is when you become unstoppable.
Bwana asifiwe. Wakati hakuna mtu utakubali akuzuie, hauzui.
You become unstoppable.